Naongea naye kistaarabu. Nilimwona ngumi zake anavyocheza. Kwa hiyo takiwa niingie naye mkataba. Tujue tunajengaje.
Lakini sio kumwacha huyu kamanda.
Tulia. Huyu hapa tutaongea naye. Mbona ni mtu mstaarabu sana, hana fujo. Pale angekuwa ameshaniua tayari. Ila kwa kuwa ni mtu mwenye huruma, aliniamua tu anitegue sehemu fulani tu ndogo, anifunze tu adabu, ila tutaongea naye. Jana. Bwana Mapunda, kaa pembeni kwanza, wewe niongee naye. Bwana mdogo, Chapa pembeni.
Ndio.
Mdogo, mimi naitwa Kamanda Ripota. Tuna kambi yetu kule. Nilikuwa nahitaji vijana anayejua kucheza ngumi sana. Anayejua kucheza ngumi kwa sababu katika kambi yangu kuna vijana ambao hawajui vizuri. Ila kwa kuwa nimekuona wewe, nadhani utakuwa bega na bega ya mimi. Nitakulipa chochote kiasi unachokitaka.
Vijana wako sio wastaarabu hata siku moja. Alafu wafundishe. Siku nyingine watauawa kabisa. Mimi sio namba ya kuchezea.
Kuhusu hilo limeshaisha. Unaongea tu makubaliano mimi na wewe. Chochote kitu utachotaka mimi nitakupa. Wewe usiwaze.
Kwa kuwa nina shida na pesa, haina tatizo.
Okay. Basi kuanzia sasa wewe ndio utakuwa pembeni yangu na kila kazi nitayokupa basi kiasi cha pesa kitakuwa kikubwa na nimezidi kuamini. Okay.
Ukifanya uaminifu hakuna shida yoyote.
Basi sawa. Kuhusu hilo limeshaisha.
Sawa, utaniita Mr. Sixto.
Okay. Kijana, ningependa kutambulisha kwa vijana wangu.
Haina shida yoyote.
Mr. Mapuno.
Over kamanda.
Tutaongozana naye huyu na kumpeleka kambi ambayo tunafanyia kazi.
Over.
Na tutambulisha kwa vijana wetu. Na huyu hapa ndiye atakayekuwa kiongozi wenu.
Over.
Kijana, naomba tuongozane.
Haina tatizo.
Poa.
Mjomba. Mjomba. Yaani wewe kila saa ni mazoezi.
Anko.
Ovyo ovyo.
Anko.
Yaani nikikuona hivi da nakumbuka marehemu babu yetu alikuwa anapenda mazoezi. Itakuwa wewe ndio umelisi wewe.
Ikiwa nini wakomboa anko.
Poa anko, endelea kupiga zoezi basi.
Mjomba. Anko, shikamoo.
Marhaba, mjambo?
Jambo, karibu.
Ah, asante. Mko poa? Marhaba.
Shikamoo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Nawaona wawili nyinyi. Hamwachani nyinyi.
Tupo, tutaenda wapi?
Ah, mnavyopendana sasa.
Sana.
Vipi anko, umepika?
Ah, chakula ndo kinamalizikia, nitaleta.
Ah, poa, maana njaa imeniuma, nimetoka nimecheza cheza huko bao da, nao vijana wanasumbua kinoma huko.
Wewe nao unazurura muda wote.
Sinaelewa anko wako mzee kijana na wewe.
Haya, sawa.
Sawa sawa, basi fanya fanya mnafekeshie tupate kula basi.
Karibu ndani. Karibu kambi yangu hii. Jisikie uwe na amani.
Asante asante.
Karibu sana kijana.
Wala usiwaze.
Chochote kile kitachotokea niambie.
Wala msiwaze.
Upo kwa boss, wala usiwaze.
Haina noma.
Yaani chochote tu kitu utachotaka nakupa.
Wala usiwaze.
Bwana Mapuno, washtue vijana wenzako DJ ni washitambulishe hapa.
Over kamanda. Sawa kamanda.
Vijana wangu.
Over.
Over. Sasa inatakiwa tuende sehemu ya gwaride. Over.
Over.
Over. Haya, tangulieni chapu. Kamanda, vijana tayari wako sehemu ya gwaride kwa ajili ya taarifa zaidi.
Ndio. Ya, asante. Bwana Six. Naam. Sasa nadhani nimefika muda mwafaka wa kwenda kutambulisha kwa vijana wenzangu ambao utaweza kuwaongoza na kuwapa miongozo yote ambayo nitakwambia.
Hey.
Mjomba, ngoja mimi nikaandae chakula.
Sawa basi fanya hivyo maana da nina njaa kinoma hapa. Haya haya. Ah, mzima lakini. Anko, wewe ni mzima?
Mimi mzima anko.
Ah, nafurahi sana venye mnapendana na mtoto wangu hapa. Si unaelewa mimi ndo nishabaki mama yao hapo. Japo wanasema mjomba ni mama. Na mimi ndo mama yao kama hivi unavyojua. Nafurahi sana ukiwa na rafiki yako mnapendana, mnaishi maisha mazuri, alafu nafurahi zaidi wakati pale sisikii skendo mbaya. Unaona? Yaani kama unavyoona sisikii skendo mbaya mtaani, yaani nafurahi sana ndio maana napenda yaani binti yangu awe na urafiki tu na wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana mkiwa mnaendelea na maisha kama hayo. Unajua siku zote ukiwa mtaani, ukiwa una sifa nzuri, basi na mimi najivunia. Au unasemaje hapo?
Anko wala hata usijali, sisi tunapendana, pia tunaangalia kwenye michezo yetu, tunaangalia nini tufanye nini tusifanye, kipi kizuri, kipi kibaya, wala hata usijali.
Sawa, nafurahi sana anko. Yaani nafurahi sana alafu pia yaani ndio maana yaani nazidi kumpenda anko wangu alafu pia na rafiki yake. Basi mwambie afanye chapu harakisha lete chakula basi.
Anko, haya sawa, ngoja niende.
Fanya hivyo basi.
Heshima kwa kamanda.
Vijana, sitaki mtu mzembe mzembe katika kambi yangu.
Over.
Na kuleta uzembe na kushuti sasa hivi, na nitakufukuza, nitakufuta kabisa.
Over.
Yali chakula? Oh, hapo umefanya la maana sana maana kwa njia hii. Haya, basi andaa hapo tufanye tule tule hapo. Mambo yenyewe haya.
Karibu chakula.
Ah, asante. Ngoja nile nile hapo alafu tutajua tunafanyaje.
Karibu na ndizi hizi hapa. Sasha, karibu chakula. Karibuni, yaani mko nyumbani. Kaka Mabuti sijui yuko wapi. Wewe nawe kaka Mabuti, mpaka saa hizi tunapiga mazoezi.
Kawaida dada, unaelewa?
Karibu chakula.
Ah, dada.
Eh?
Ah, mimi chakula nashukuru dada.
Basi ngoja nikuletee hata ndizi.
Kwanza nipashe pashe. Na?
Ngoja nikuletee hata ndizi.
Ah, usichoke, ngoja nije nichukue.
Amja.
Wanangu, mimi nawapenda sana.
Wewe.
Kwanza venye mko marafiki nini ya nafurahi sana.
Ukaona tudanganya mjomba. Ukawakumbuka watoto wako wa huko mjomba, ukaondoka ukatuacha.
Ah, kweli kama unavyojua mjomba wako mimi sina baya. Mambo peace. Nishawahi kunyanyasa. Kwa hiyo anapenda sana kama nilivyowaambia mtaani muwe na tabia njema, mnanipa sifa nzuri mjomba wenu. Sawa?
Sawa.
Na sisi tutafurahi sana msio mnatembea ovyo ovyo. Najua yani Kama mnavyojua sasa hivi vijana wameharibika sana, kwa hiyo muwe makini sana. Sawa vijana, watoto wangu nawapenda sana. Basi poa, endeleeni tule msosi hapo hapo, tutajua cha kufanya. Najua nyie mkila tu msosi ndio mambo yenu ya mitoko. Mimi mjomba yenu nabaki naona movie hapo yani. Eh? Basi haina shida wanangu.
Mjomba, si ngoja tuondoke tukatembee kidogo.
Eh, niambia. Sawa, ila muwahi kurudi. Si unaelewa, msichelewe sana, sawa?
Haya, sawa, umependeza. Haya, anko, baadaye.
Sawa, haina shida. Basi muwahi kurudi, sawa?
Sawa anko.
Kwa mimi nioneone TV hapa, si mnaelewa? Sawa sawa. Watoto hao wanapendana hao. Yaani alipo mwenzake naye yupo mwe. Ila nashukuru da. Maana wanapendana sana afu wanafanya mambo mazuri sio mabaya. Ngoja niwashe TV.
Be, niambie wewe, mimi nakusikiliza.
Unajua hakuna kitu kizuri ninachopenda katika maisha yangu kama kuwa karibu na wewe kabisa.
Wewe.
Yani
Sasa mbona siku hizi hutokei nyumbani?
unajua muda wote kila nikifika pale namkuta mjomba wako, angalau hata kakako pale, angalau nikiwa naye mambo fulani hivi, angalau pale kuingia ndani na kuwa rahisi, ila mjomba wako sura yenyewe tu ile inatisha kabisa.
Kweli? Basi mimi nataka nikutoe out. Twende Kasanga Beach.
Kweli eh?
Kweli?
Utafurahije?
Eh, nakupenda. Napenda pia.
Asante. Haya baby, kuna kazi moja nilikuwa namalizia pale, kumbe ngoja nikamalizie kazi alafu baadaye nitakutafuta.
Haya sawa.
Haya, poa.
Ila kati ya mimi na kazi zako kipi bora?
Ni kweli wewe ni muhimu kuliko mimi.
Mimi nataka nibaki na wewe.
Mapenzi bila pesa hakuna mapenzi.
Hapana, mimi nataka nibaki na wewe. Asante baby.
Okay, bye.
Haya, bye.
Wai wai huko wewe mbele.
Poa, tembea tembea baba.